Habari yako ndugu yangu mtazamaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, na nina furaha tena sana kuwa mbele zako kukuletea ujumbe wa neno la Mungu. Na katika hali ya utulivu kabisa nataka niseme na wewe jambo fupi tu ambalo linasema kwamba ili ushinde acha kushindana. Yaani ni jambo kama unaweza elewa sasa, nisishindane, nitashindaje wakati niko kwenye mashindano tena unaniambia niache kushindana? Bwana sifiwe sana. Acha niombe Mungu kabla sijaendelea na ujumbe wa siku ya leo. Baba, asante kwa ajili ya muda huu ambao Mungu anataka kusema na mtazamaji na msikilizaji huyu. Ninaomba Bwana neema yako itufunike ili Bwana ujumbe wako uweze kutufikia katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Tufungue Biblia kwanza katika kitabu cha Timotheo wa pili sura yake ya pili mstari wa 5. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 5, Biblia inasema hivi: hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 25, neno la Bwana linasema, na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Amen. Usishindane kama unataka kushinda. We relax na utashinda katika jina la Yesu Kristo. Maisha ambayo tunaishi mara nyingi sana ni mashindano. Nani ni mzuri? Nani mrembo? Nani tajiri? Nani mwenye nguvu? Nani ana pesa? Nani mrefu? Nani? Yani maisha kila siku, kila sehemu ni kushindana. Nchi kwa nchi zinashindana. Nani mwanasayansi, nani ana siasa kubwa, nani ana jeshi nzuri, nani ana kitu kizuri, nani ana gari nzuri, nani, yani mashindano ni popote popote. Maisha kwa sehemu kubwa sana ni mashindano. Lakini sasa ili wewe ushinde, ndugu yangu, usishindane. Sababu unapoanza kushindana kuna mambo mawili ambayo yanatokea katika maisha yako unapoanza kushindana. Jambo la kwanza ambalo linatokea, unajikuta kwanza umeshindwa kabla haujaanza kushinda, kabla hujamaliza mapambano. Sababu gani? Kuna katika hilo eneo ambalo unataka kushindana, kama unataka kushindana mtu kwamba wewe ndo mrembo, utakuta kuna warembo wa kukuzidi ambao wamewahi kukutangulia. Ukitaka kusema wewe ndo una pesa, utakuta kuna wenye pesa kukuzidi. Ukitaka kusema wewe ndo mhubiri mkubwa, utajikuta haujawahi kuhubiri, sababu kuna wahubiri ambao walihubiri, wamefanya, wamezunguka dunia nzima. Ukifikiria kwamba wewe ndo mwimbaji kabisa, unajua kuimba, una sauti nzuri, utakuja kujikuta yani hujulikani, hata unajulikana tu labda kanisani kwako au mtaani kwako. Kwa hiyo ukiwa na ile roho ya kushindana tu, hautafanikiwa, sababu utajidisqualify yani asubuhi asubuhi sana wewe mwenyewe utasarenda tu. Kwa hiyo ni jambo la kwanza ambalo linatokea katika maisha ya mtu ambaye ana ile roho ya kushindana. Na jambo la pili ambalo linatokea kwamba mtu mwenye roho ya kushindana shindana, yani hutakuwa tena na ile furaha ya maisha. Sababu gani? Wakati utashindwa, yani utakuwa hata na haja ya kwamba usionekane. Haja hata wengine wanajiua. Sababu gani? Amefeli, ameshindwa. Kwa nini? Ulipambana. Yani wewe unafanya maisha yako ya kushindana kila siku, wakati wewe umeshashinda tu kabla hata hujashindana. Wewe umeshapiganiwa vita vingine. Wewe yani ni mshindi zaidi ya mshindi. Sababu gani? Kuna mtu ambaye ameshapigana kwa nafasi yako. Kama unataka kushinda, kama unataka kuwa champion, acha kushindana. Bwana sifiwe sana. Ngoja sasa nikupe sababu nne kubwa sana ambazo zinanifanya kusema kwamba usishindane kama unataka kushinda. Sababu ya kwanza ni sababu wewe ni unique.
Yaani wewe ni original. Wewe sio copy, wewe sio photocopy. Mungu alikuumba, wewe ni mzuri sana, ni wa pekee sana. Hata kama na rafiki zangu wengi sana ambao wamezaliwa ni mapacha, wamezaliwa wawili, wamezaliwa na wametoka, wamekaa kwenye tumbo moja kwa miezi 9. Wanafanana kabisa, sura zao wanafanana, sauti zao zina, yani unaweza kumuona uka confuse ukasema fulani ndio fulani, lakini kila mmoja ni wa pekee, sababu Mungu alivyoumba kila mtu alimuumba yeye kama yeye. Sasa wewe ambaye umeumbwa unique, una fingerprint yako, yani ukigusa kidole chako kwenye zile mashine za fingerprint, hakuna kwamba fingerprint yako inaweza ikafanana na mtu mwingine. Yani wewe ni original. Yani wewe unavoongea, unavofanya chochote, hakuna mtu mwingine yoyote duniani ambaye anaweza akasema kwa ni wewe. Kwa hiyo unaweza uka relax, unashindana sasa kwa nini? Wakati wewe ni unique, wakati wewe ni mzuri sana, wakati wewe Mungu alikuumba wa pekee. Yaani katika mamilioni, mabilioni ya watu walioko duniani, hakuna mtu ambaye yuko kama wewe. Wewe Mungu alikuumba wa pekee kabisa, ni unique. Kabla yako hajawahi kuwa mwingine kama wewe, na baada yako hakutakuwa mwingine kama wewe. Hata kama wanaweza wakawafananisha, fulani anafanana wengine, anafanana, lakini sio wewe. Wewe ni original. Kwa hiyo acha kushindana. Yaani unajua wewe kushindana ni kama vile mimi ni mchezaji nashindana, kwa mfano mimi nacheza football na huyu anacheza basket. Sasa basket ni mchezo mwingine na football ni mchezo mwingine. Sasa ukisema kwamba huyu wa football anashinda wa basket, anamshinda kivipi wakati ni vitu viwili tofauti? Kwa hiyo wewe ambaye ni unique, vyako vyako umeumbwa kama wewe, ukianza kushindana na mtu mwingine unapoteza nguvu, unapoteza muda wako, unapoteza energy yako, unapoteza yani muda wako wa kufikiria mambo makubwa katika kupigana, katika kushindana kwa zero. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo elewa hicho kitu cha kwanza kwamba wewe ni unique na acha kupigana, sababu hakuna mtu mwingine kama wewe duniani hapa. Jambo la pili, ujue kwanza maana ya kushinda. Kushinda inamaanisha nini katika maisha yako? Ukisema umeshinda, wewe ndo best, wewe ndo champion, unamaanisha nini unavyosema hivyo? Labda ukielewa, yani ukitoa maana, tafsiri ya neno kushinda, tafsiri ya neno yani ya kuwa champion, inaweza kukusaidia kujua kwamba unashinda nini. Bwana asifiwe sana. Lazima ujue kwamba kushinda sio kwamba eti ndio una followers nyingi kwenye Instagram yako, sababu siku hizi mtu wanaona kwamba huyu ni mtu mkubwa sana, huyu ni anakubalika sana, sababu ana followers nyingi kwenye Instagram yake, kwamba huyu ni mhubiri mkubwa sana, huyu ndo ana upako sana, sababu ana viewers nyingi kwenye YouTube yake. Yani kushinda sio hicho kitu. Kushinda ni kuambie ndugu yangu, maana ya kushinda ni kufanya kusudi ambalo Mungu amekusudia kwa ajili ya maisha yako. Mungu akikusudia ya kwamba uhubiri, na ili mtu mmoja tu aweze kubarikiwa kupitia mahubiri yako. Yaani mimi nafurahi sana sababu wewe unayenitazama hapo, wewe peke yako, hata kama ni viewers moja tu, mimi kwangu najua nimeshinda, sababu nimekufikishia ujumbe ambao Mungu amenipa kwa ajili yako. Ndio tafsiri yangu ya kushinda, ni kwamba nimefanya kile kitu ambacho Mungu ameniambia nifanye na nimetimiza kusudi la Mungu katika maisha yangu. Basi iwe kwa kiwango cha juu sana, nikaanza kulinganisha na fulani, sina haja ya kulinganisha na fulani, sababu kwanza mimi ni unique, mimi ni mimi, sifanani mtu yoyote. Kwa hiyo sina haja ya kujilinganisha na fulani. Ambacho nimekifanya, ninahakikisha ya kwamba nimetimiza kusudi la Mungu, nimetimiza kile ambacho Mungu ameniagiza kufanya. Hapo kwangu ninajua nimeshinda. Wewe kushinda kwako ni nini? Kushinda kwako ndio kwamba una mavazi mengi, wewe unaweza ukavaa nguo 10 kwa siku. Kushinda kwako ndio kwamba wewe una gari nzuri. Unajua sisi madereva barabarani, siku nyingine naona mtu fulani alikuwa anashindana, yeye sijui kwamba alikuwa anafanya speed, ile michezo ya kushindana ya kuendesha gari barabarani. Yani mimi nilikuwa mbele yake, lakini anatamani tu apite Yani ani overtake tu kwa nguvu, yani brrr, anakanyaga. Yani sasa njia barabara hairuhusu kwamba hawezi kuovertake hapo. Sasa sababu alikuwa yani anaendesha gari yeye kwa kushindana, sijui anashindana na nani, sijui yeye maana yake kwamba ndo anakuwa dereva mkubwa sababu anapenda yeye apite tu mbele. Yani ujue kwamba hiyo barabara ambayo unapita kuna ambao wameshapita kabla yako, nyuma yako watapita, yani kabla hata wewe hujapita watu wameshapita. Sasa wewe unataka upite, upite wa kwanza, upite wa kwanza, utaenda kufanya ajali huko mbele. Maana ya kushinda ni kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yako. Kama unaenda sehemu fulani, yani sio shida kwamba umefika kwa wakati gani, ila shida kwamba umefika kule ambako huko unakoenda. Bwana sifiwe sana. Ujue maana ya kushinda. Wewe kwa kushinda unamaanisha nini? Itakusaidia sana kuacha kushindana. Jambo la tatu ambalo litakusaidia kuweza kuacha mambo ya kushindana shindana ni kwamba una maisha, unaishi mara moja tu, na lazima utimize kusudi lililofanya Mungu amekuumba. Relax katika maisha yako, furahia maisha yako, sababu ndo maisha ambayo Mungu alikupa. Yaani kama umepata leo mboga mboga, mchicha ndo umepata leo, kula mchicha wako kwa kurelax. Biblia inasema ni heri kula mboga za majani na ukiwa na amani kuliko kula minyama, mikuku, nini, misosi mikubwa mikubwa wakati kwenye ukorofi. Ni afadhali urelax na maisha yako. Kwa hiyo nataka niseme hivi kwamba una maisha, unaishi tu duniani mara moja. Kwa hiyo furahia hayo maisha ambayo Mungu amekupa. Furahia muda ambao Mungu amekupa kuishi. Furahia kile kitu ambacho, mafanikio ambayo Mungu amekupa. Furahia kiwango ambacho Mungu amekufikishia. Usitamani kwamba ufike zaidi, uwe kama fulani, uwe kama fulani. Utakuja kuingia pabaya sana. Furahia na shukuru Mungu kwa majaliwa kwa kile ambacho amekujalia. Ufurahie na umshukuru. Nikwambie baraka za Mungu ziko juu yako. Hatufurahi sababu tumepata sana. Hatufurahi sababu sisi ndo matajiri sana. Hatufurahi sababu tume nini, yani sisi ndo wajuu sana. Tunafurahi sababu Mungu neema yake iko juu yetu sisi wote. Mungu, mvua ikinyesha sio kwamba inanyeshaga kwa matajiri, hainyeshi kwa maskini. Mungu akinyesha mvua inanyesha kwote, inanyesha kwenye mashamba yetu wote. Jua ikiwaka kila mtu anapigika na hiyo jua. Kwa hiyo giza ni giza kwetu wote. Hakuna kwamba kwa huyu kuna usiku yeye analala, yeye usiku wake ni wa namna nyingine, au yeye mwaka wake una siku 400, siku mwaka wa kwetu sote zina siku sawa sawa. Wiki ni siku 7, Jumatatu hadi Jumapili. Hakuna ambaye anasema yeye ana extra ya siku ambazo anaishi kwa wiki. Kwa hiyo tunapumua hewa ile ile. Sasa relax, furahia maisha ambayo Mungu amekupa. Acha kushindana na mtu yoyote. Bwana sifiwe. Jambo la nne na la mwisho, furaha ni kujikubali kile ulivyo, vile ulivyo, ujikubali. Nikwambie utafurahi katika maisha yako. Tunashindwa kufurahi, tunakosa furaha katika maisha sababu ya kutokujikubali. Unaona kama ndoa ya mwenzako ndo ndoa nzuri, unaona fulani yani yeye ndo yani yeye ningekuwa hata kwenye ndoa ya fulani. Yani unashindwa kufurahia cha kwako, unaanza kutamani vya mwingine. Nikwambie utakaa kuwa na stress kila siku za maisha yako. Furahia kile ambacho Mungu yani furaha ni kukubali kile ulicho, kujikubali vile ulivyo. Kama we ni mfupi, usitafute kwenda kujifanya mrefu. Ngoja unaanza kuvaa viatu virefu virefu. Hasa wadada wanapenda kuvaa vitu, yani ufupi wako unatafuta umurekebishe Mungu kwamba uvae kiatu kirefu ndo uwe ndo utafurahi kwamba ndo basi ndo una relax. Hapana, furahi yani vile ulivyo. Nikwambie, jifurahie, jikubali kama ulivyo. Kama we ni mweusi sana, furahia weusi wako. Acha kujichubua kwamba unapaka paka mafuta.
Una nini, unapaka vitu, unajimake up, unabadilisha rangi, unabadilisha ngozi yako. Mungu alikuumba mzuri sana, kama nilivyosema kwenye pointi ya kwanza. Mungu alikuumba mzuri, alikuumba unique. Kwa hiyo jikubali kama ulivyo. Asiwepo mtu yeyote atakwambia sasa yeye ndo amekuzidi, achana naye. Wewe jikubali, jiamini kama ulivyo. Yaani nikwambie, ukishajikubali na kujiamini, hautakuwa na roho ya kushindana. Utaacha kushindana na mtu sababu unajua unaishi maisha yako. Unaishi maisha yako. Ishi maisha yako, achana na maisha ya watu. Jikubali, jikubali. Wewe kile ambacho Mungu amekujalia, jikubali hivyo hivyo, jikubali. Nikwambie, ushindi wa kweli ni kuacha kushindana. Ushindi wa kweli ni kuacha kufatana na maisha ya watu. Ushindi ya kweli ni kuacha kupigana hewani, kama vile Petro alivyosema, napiga ngumi sio kama napiga hewani. Wewe focus maisha yako kwa kile ambacho unakifanya, kwamba hapa ndo Mungu amenifikisha, enda hivyo hivyo na Mungu. Utasikia furaha ya Mungu ndani yako, utasikia amani ndani yako. Sababu gani? Haushindani na mtu, maisha yako ni ya kwako. Na mimi siku ya leo ninaomba ya kwamba Mungu akupe furaha ya kama ulivyo hapo. Mungu akupe furaha ya maisha yako. Mungu akupe relax, yani urelax kabisa na maisha yako. Mungu akusaidie ujiamini, ujikubali kama ulivyo. Ujue ya kwamba Mungu alikuumba mzuri sana. Usianze kujaribu ngozi yako, usianze kutaka kuwa kama fulani, unaanza kujiongelesha kama fulani, unaanza kufanya kama fulani. Yani fanya kama ulivyo. Yani jiachie kabisa, jiachie, usianze kukopi kopi. Mimi sinaga ile usemi ya kusema eti nani role model. Hakunaga role model katika dunia. Sasa wewe ukianza kusema fulani ndo role model wangu, mimi namuiga fulani. Sasa wewe wakati wewe ni wewe, wewe na wewe unatakiwa siku moja uigwe, mtu na wewe aseme kwamba kama fulani. Kwa hiyo sasa wewe tukianza kusema sisi wote tunakuwa kama fulani kama fulani, nikwambie tutaumizana, tutaumia bure sana. Wewe ni wewe, hauna role model. Mimi hapa sinaga role model. Mimi nafanya kama nilivyo, nafanya kama Mungu alivyoniwezesha kufanya, na nafurahia kile ambacho Mungu amenijalia. Na wewe Mungu akupe hiyo neema, uwe wewe, ujifurahie, ujiamini. Na wewe nakwambia kwamba ni mshindi, sababu Yesu kwanza ameshakushindia vile vita vyako. Vita vyetu hatupigane katika damu na nyama. Vita vyetu Mungu sisi ni washindi zaidi ya washindi. Wewe hapo Yesu ameshakushindia vile vita ambavyo unataka kupambana. Usipigane na wale adui zako. Oh my God, Mungu atanisaidia siku nyingine nitaongelea vita vya kiroho, lakini hapa ninaongelea tu maisha ya kawaida. Acha kushindana, relax, na Mungu atakubariki, Mungu atakusaidia. Asante sana, naitwa Bienvenu Wanzire. Usiache kusubscribe, share video hizi na wengine pia waweze kubarikiwa kama wewe. Na kama unahitaji ushauri, maombi, karibu sana. Namba zangu za simu ziko hapo, unaweza kuwasiliana na mimi, na Mungu akuhudumie, aendelee kukuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Amen.